Nikimwambia mambo yote, anituliza moyo vyema. Nikimfanyia kazi zangu, anibariki hapa nayo. Msimuliwe sifa zake, hana mwenzake, mponya pekee, afurahisha moyo kweli. Yeye ni Yesu, tumtukuze. Nikimjutia nimekosa, anaondoa na mashaka. Yeye hapendi nikishindwa, anipa nguvu za kwenda. Msimuliwe sifa zake, hana mwenzake, mponya pekee, afurahisha moyo kweli. Yeye ni Yesu, tumtukuze. Afurahisha moyo kweli. Yeye ni Yesu, tumtukuze. Msimuliwe sifa zake, hana mwenzake, mponya pekee, afurahisha moyo kweli. Yeye ni Yesu, tumtukuze. Yesu nakupenda, umali yangu, anasa za dhambi sitaki kwangu, na Mwokozi aliyeniokoa. Sasa nakupenda, sasa nakupenda, sasa nakupenda, sasa nakupenda kuzidi.
Tusamehewe tulio dhambini, taji ya miiba uliyoivaa, sasa nakupenda. Sasa nakupenda, sasa nakupenda, sasa nakupenda kuzidi pia. Niwapo hai, niwapo maiti, kupendana nawe kamwe siachi. Hari za kifo zikinienea, sasa nakupenda. Sasa nakupenda, sasa nakupenda, sasa nakupenda kuzidi pia. Uanda mazuri na masikani, niyatazamapo huko mbinguni, tasema na taji nitakayo. Sasa nakupenda, sasa nakupenda, sasa nakupenda, sasa nakupenda kuzidi pia. Naona pendo kubwa mno latoka kwa Mwokozi wangu, ni tele kama maji mengi yatembeayo baharini, lanitolea tumaini ya kwamba nitatiwa nguvu na niwe mhodari tena kwa pendo kubwa la Mwokozi. Haleluya, ni pendo kubwa linalotoka moyo wako, e Mungu wangu, nakuomba nijaze pendo lako tele, na pendo hilo kubwa mno huyaondoa majivuno na kunifunza haki kweli, uongo wote ni bure. Hunituliza moyo wangu, huruma nayo hunitia, na sote tuwe na umoja katika pendo la Mwokozi. Haleluya, ni pendo kubwa linalotoka moyo wako, e Mungu wangu, nakuomba nijaze pendo lako tele, nijazwe pendo hilo kubwa linibidishe siku zote, rohoni niwe na juhudi nitumikie Bwana.
Naamini damu yake, nimeoshwa kabisa. Yesu, Yesu namwamini, nimemwona thabiti. Yesu, Yesu yu thamani, ahadi zake kweli. Kumtegemea Mwokozi kwangu tamu kabisa, kwake daima napata uzima na amani. Yesu, Yesu namwamini, nimemwona thabiti. Yesu, Yesu yu thamani, ahadi zake kweli. Nafurahi kwa sababu nimekutegemea Yesu mpendwa na rafiki, uwe nami daima. Yesu, Yesu namwamini, nimemwona thabiti. Yesu, Yesu yu thamani, ahadi zake kweli. Yesu, Yesu nakuamini, nimekuona thabiti. Yesu, Yesu yu thamani, ahadi zako kweli. Linataka kuingia mjini kwa Mungu, nitashinda, nitakaza mwendo nifike. Nikishikwa na shida, nikichoka njiani, Yesu unaniambia uningoje. Naitwa na Yesu Kristo enzini mwake, nakimbia kukawia hakuna faida. Wote wachelewao hawatapata taji. Mimi sitaki kingine ila uzima.
Elekeza macho yangu langoni kwako, niongoze, nipe nguvu ninapochoka, ninapojaribiwa, ninaposingiziwa, Yesu nisaidie, nisikuache. Mkono wako unishike nisianguke, najiona kuwa mnyonge, nguvu ni kwako. Neno la Yesu linanipa uzima. Nikifika milele nikuone.
Njooni, kweli tutaona furaha tukifika kwenye raha kuu, tukisafishwa mioyo yetu na Yesu Mwokozi. Njooni kwa Yesu, mfuateni, penye mioyo itikeni. Kweli ni boma laikingalo ajali zozote. Kweli tutaona furaha tukifika kwenye raha kuu, tukisafishwa mioyo yetu na Yesu Mwokozi. Amini Bwana wawapenda, amini atawabariki, atawahurumia wote wa maji yao yeye. Kweli tutaona furaha tukifika kwenye raha kuu, tukisafishwa mioyo yetu na Yesu Mwokozi.
Sana upande wa vijana. Kwa familia ya Kwarunda, poleni jamani. Sina mengi, namkaribisha mwenyekiti. Mwenyekiti, karibu.
Jamani vijana, poleni kwa kujenga nyumba. Pia familia ya Kwalunda tunawapa pole kwa kuondokewa na bibi yetu. Poleni sana. Ndugu na jamaa tuliotoka mbalimbali kwa ajili ya kuja kusindikiza huu mwili wa marehemu. Najua wengine wametumia nauli, tunawapa pole.
Usinipite Mwokozi, unisikie
Naomba tusikilize matangazo yaliyopo. Fedha ya rambirambi ambayo kanisani ambayo walikuwa wanaizungusha nani, kuna vijana walikuwa wanaizungusha nayo hapo. Fedha iliyopatikana ya ndugu na jamaa hizo za rambirambi imepatikana shilingi 58,500.
unapozuru wengine, usinipite. Yesu, Yesu, unisikie
Kikundi cha kina mama cha Mlenga Penina Ismaili.
unapozuru wengine,
Naomba ukabidhi hapo.
usinipite. Kiti chako cha
Kutoka parokia namba 3 wanaume Manyara
rehema na kitazama,
Mama Bariki inamlenga mama Kulwa.
magoti napiga pale, nisamehewe.
Kutoka parokia namba 3 Bariki
Yesu, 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 unisikie
Manyara na Mlenga Kino.
unapozuru wengine, usinipite. Sina ya kutegemea Sina mbinguni wala duniani pote,
Vijana, nawapa hongera na poleni sana kwa kusikiliza hii marehemu.
Tuwe na moyo mmoja huo
Bwana mwingine wewe,
Kina mama poleni sana, na watu wengine toka sehemu mbalimbali nawapa
ila wewe tu.
mimi na matangazo hapa ya msiba.
Yesu, Yesu,
Wanakijiji cha Namlonga,
napozuru napozuru
kesho
Pale na Mlongo mila
wengine, usinipite.
na hapa
Asante kwa kupewa nafasi hii. Tusikize historia ya marehemu. Marehemu Salu Shokaulaya Mwakwenda alizaliwa tarehe 20 mwezi wa 3 mwaka 1925 katika kijiji cha Senjere, wilaya ya Mbozi, mkoa wa Songwe. Kazi. Marehemu alikuwa mkulima wa kawaida. Watoto. Marehemu alibahatika kupata watoto wawili wa kiume tu. Mmoja yupo hai, mmoja alishafariki. Wajukuu wapo 18. Vitukuu wapo 37. Kuumwa. Marehemu alikuwa anaugua saratani ya utumbo. Matibabu. Alipelekwa hospitali ya Ifisi tarehe 25 mwezi wa 8 2025. Alikuwa anaenda hospitali mara kwa mara kuangalia afya. Umauti umemkuta tarehe 15 mwezi wa 7 2026. Bwana alitoa na Bwana ametoa. Tangazo lingine, wakwe wote, makayemba wote, wachungaji wote, viongozi wote wa serikali, mtenda pale kwenye nyumba ya Geoffrey kwa ajili ya kupata chakula. Asante.
Tunaomba mfiwa aje pokea hela ile ya rambirambi. Mfiwa, karibu ukoo wa Kwalunda.
Ndugu zangu, nawapa pole sana wote, yaani tunawashukuru wote katika pande zote nne waliotoka sehemu mbalimbali kwa ajili ya kuja kutufariji. Pia nawapa pole sana vijana kwa kazi hizi ngumu mnazofanya. Mungu akawaongezee nguvu, azidi kuwalinda zaidi, ili mzidi kutengenezea makao yetu ambayo ya kudumu. Ndugu zangu, pia niwashukuru wauguzaji wote waliohangaika kwa kila jambo, kwa kila namna, kwa ajili ya kuokoa uhai wa shemeji yetu huyu, lakini Mungu amempenda zaidi. Basi sitakuwa na mengi sana, niwashukuru wote wale ambao wamechangia michango yao kwa kila aina. Najua watu wamejitoa, wametoka sehemu mbalimbali na vyombo vya moto, wengine wametuchangia vitu mbalimbali, fedha, vyakula. Wote tunawashukuru sana, tunawathamini sana katika michango yao. Ndugu zangu, upendo huu uendelee, na sisi familia ya Kwalunda tusingeweza kufanya kazi zote hizi au kuja kujituma wenyewe, lakini nadhani mmefadhili vizuri na tunafarijika sana. Asanteni sana, karibuni tunawe maji na msiba unaendelea. Asanteni sana.
Shikamoo.
Bwana kwenye ufugaji ndio
Kwenye
mambo ya ufugaji.
Alipiga picha. Unanipiga picha. Eh? Unanipiga picha. Wewe una nipiga, watakupiga picha. Unanipiga picha. Hey, unanipiga picha. Pale. Kule, kupita. Suruali. Angalia mtoto anajikojolea.
Shikamoo.
Marhaba, mzima.
Mzima, si wazima.
Mnaendeleaje? Habari ya siku?
Nzuri, tupo karibu.
Mpo? Za kupotea?
Nzuri.
Mmejificha wapi?
Tupo nyumbani.
Wapi?
Mbalizi.
Ndo Mbalizi hapo nashindwa kufika Mbeya.
Nitakuja.
Eh? Au wanakuzuia?
Hamna, nani atanizuia jamani?
Eh?
Hamna.
Eh.
Haya baba.
Haya mama.
Mbona kuitengi mwe muno ikoroni manyerere gabo mbona kuitengi.
Dada, Mama Dwadi yupo hapo?
Mara hujapo.